This is how Nyamende stole DCI Goddy's properties. Nyamende alitext Kokoto pale kwa FB. And this why this case looks more complicated, but we normally say kazi ya polisi ni kazi complex, and that's why we're not giving up in making sure that justice imepatikana, and we will not relent. We're not going to just sit and relax. We are making follow-ups, and this time round there is no escape route. To be honest, before the end of the whole saga, we will make sure the culprits are brought into limelight. There is no joke. Nyamende texted Kokoto pale kwa FB. These people actually, as per their statements, they are saying that they do not know each other, of which I tend to actually believe ni kama kuna kaukora kako mahali, and that's why Kokoto anakaa ni mkali. Kokoto anakaa ni mkali mpaka anaangusha DCI Godfrey. There was a time alimrushia ngumi. Tuko na hiyo statement. In as much as Kokoto is a public figure, we are afraid, we do not want to touch him because ameshajitoa na alipromise kutusaidia in making sure that he's giving us what we want concerning the case. But now, even Marcus is somehow playing a game of like we are not understanding him, because I'm telling him not to record this issue. We know the problem. We know the reason. We know that not every content is a content. Not everything is a content to you, Marcus. Marcus, we know that you are a media man, eh? And talent yako haiwezi kuwa yangu. Talent yangu haiwezi kuwa yako. Sababu wewe huwezi fanya kazi ya polisi. I too cannot do media things, first of all, because I do not have that idea. Unless someone records me. But I'm not interested in doing that. Me, what I do is something like this, because I am addressing your people. Actually, Marcus, you've made me to do this thing. Because mimi nashindwa, Marcus, pale kwa statement uliandika kitu clean. Vile ulijitoa kwa ngori, ulijitoa kwa ngori. But now, this idea of telling us vile unakuwa threatened, unatumiwa messages, pia Godfrey anakuwa threatened because Godfrey is a friend. But now, hii kitu inakizana kwa sababu mimi sijui mbona I am smelling a rat. There's no way you can tell me I am in this room with my friend, and then friend to my friend comes in, ama labda rafiki yangu analeta rafiki yake kwa hii nyumba na vitu zinapotea. So who am I to blame? First of all, huyu closest friend wangu naanza na yeye, so that yeye ya blame yule friend wake mwenye ameleta. Kama si huyu amechukua ni yule, it means that. So if interrogations begins, the two of them should be held liable ama accountable. We are not supposed to beat about the bush. Ni ukweli Marcus, according by statement, amejitoa kwa noma. But now even officers, they are saying ni kama Marcus alitudanganya. Mnaweza mtetea vile mnataka kumtetea, but the reality is Marcus ni kama alitudanganya. Kokoto ni kama pia anatudanganya. Kuna vile hii kitu haieleweki. Kuna vile hii kitu haieleweki. But once we arrest Nyamende, naamini kila kitu itapatikana, italetwa into limelight. Every culprit will be brought into books and the truth will be known, because we cannot be living in a society whereby people are behaving crazy. My friend, tafuta kazi, wacha kusumbua watu.
And I believe huyu mwanamke ni kama kuna issue, kuna mind game anacheza hapa. Sababu you cannot tell me utakuja kwa nyumba ya mtu ama it was a setup, unataka kuangusha Godfrey. Seems like it's a setup. That's why we are saying this because God is a one man who we actually believe that is a believer, God-fearing man. We are saying, guys, pray for Godfrey, pray for Marcus, because hata Marcus hii kazi yake anafanya hii, hawa watu wanamwangusha hawa. Watu wanamwangusha. Ni kama kuna something like mtego Godfrey amewekewa, but haitamtega haki ya nani? Haitatega Godfrey. As long as we are there, me and Mr. Dagi. And there is another guy who was just sacrificed to come and assist us. Though Dagi amemwamurisha. Dagi ameamurisha yeye. Jamaa mmoja anaitwa Bilismas. Bilismas is about to join the team. Kuna kesi ingine namalizia mahali anaweza join the team. So round hii tutakuwa wengi kwa ground. Na hii team tuta make sure imeletwa pale pamoja. Yule mwenye ako na kaujinga kake, sheria itamsukuma kwenye inafaa kumsukuma. To be honest, this time round we are not smiling. Tumekuja na ubaya because last time mlitupeleka hivi, mlitupeleka hivi, mlitupeleka hivi. Watu waka make sure pale, wame make sure nimepewa kazi nyingine sababu ya zile drama mingi sana, nimepelekwa in another, nimepewa another task, niondokee kesi ya Liz because of just watu walicheza na pesa pale wakapewa wakubwa, and the new OCS has got every information. That's why we are saying pray for us as we proceed with this issue. Kwa sababu mimi sijaona kazi tafutwa kwa FB. Huyu mwanamke, to be honest, let us be sincere. Huyu mwanamke anatafutaje kazi FB? Kwani FB kuna kuwa na kazi? Kitu kwanza, FB kila mtu anakuanga amesoma University of, University of. Na unakuja hapo una text, una slide kwa DM ya msee, nitafutie kazi. And then Kokoto vile anaheshimiwa na anaingia box, anapeleka mtu kwa nyumba. That's why we are seeing it like before tuende pale kutafuta kuchukua wale wenye hatujashika au wenye tuko karibu na wao, bado we need to grill them. Bado we need to grill them. And guys, pray for Godfrey. Pray for Godfrey. Kuna mitego mingi sana anawekewa na watu. Watu wanajaribu kusema hivi, wana twist hivi, wana twist hivi, and it's not adding up. And that's why mimi round hii check na mtu. Round hii yote amehusika kwa hiyo kesi. Nimetoa kofia leo ni address hii kitu. Mwenye amehusika kwa hiyo nini na tukimweka mkononi, yote mwenye amehusika, sheria itamweka, itamsukuma pahali yake. Sheria itamsukuma pahali yake, hakuna kuachilia, hakuna kuhurumia mtu. Wewe ukipatikana umepatikana. No, no mind game here. It's a matter of who is wiser than the other. Kwa sababu actually nini mlikuwa mnataka kuchukua kwa laptop ya Godfrey? Nini watu walikuwa wanataka kuchukua? My question is, nini mlikuwa mnataka kuchukua? That's now what I want to know. Ama labda ni kazi gani unataka kufanyia hiyo laptop? Kama si mtu ametuma, kama sio setup. Kama sio setup. Unless mimi mtu akuja clarify to me that it's not a setup. Hiyo gang tukijaribu tukimalizana nayo hivi ndio nitaridhika. Siamini ni nini Godfrey anafuatiwa. Siamini ni nini. Anyway, mwenye anapatikana kwa hii issue hata amini. And as you proceed, muombe Godi na muombe Marcus. Ni watu wenyu, naona mnawatetea sana. Kwa hivyo mimi sina mengi, nafika tu hapo leo.